Wastahili, wastahili peke yako Bwana, wastahili heshima zote, wastahili utukufu. Yeta ya mandarabo yeteria bobo. Mwadhimishe, mwadhimishe, mwadhimishe Bwana. Yanda na baba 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 baba. Unastahili heshima zote na shukrani Bwana mabwana, unastahili utukufu wote Bwana. Nani aliye kama wewe Mungu wa utukufu? Tunakuadhimisha Bwana asubuhi ya leo, tunakuinua peke yako Bwana, maana unastahili heshima zote Bwana. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Ribo sakataya barabo yana na masaya bladaya. Mwambie peke yako ndio unastahili heshima. Yeye ndiye Bwana, usishangae. Mwambie Bwana peke yako ndiwe Mungu, kama si wewe na Israeli aseme sasa. Yepozi anamanda dabasaya yana dabasiketeria mayanda dabasia. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Yala basaya ya rabasaya, tunakuabudu peke yako Bwana. Yana saya mana na namasi ya rabakataya manda raba zikikia la manda dabasia taya manda yekeketeteria mama mamasia la badosia raba. Unastahili heshima zote Mungu utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Unastahili Bwana, unastahili heshima Bwana, katika jina la Yesu. Rika.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sasa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi mengi. Ya raba shataya basi. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele vingi, maana anastahili heshima zote katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Tunawakaribisha sana katika ibada yetu ya Jumapili. Mahali hapa Tanzania Assemblies of God, mji wa makimbilio kwa mataifa yote. Tunawakaribisha popote pale unapotufuatilia mtandaoni. Mungu akubariki sana. Karibu sana katika ibada yetu ya Jumapili ya leo. Haleluya. Haleluya. Basi wakati huu tunakwenda kusikia maneno ya Mungu. Rabataya bladoskitayama. Baada ya maneno ya Mungu nitakuletea matangazo ambayo tuko nayo, lakini nikaribishe we mtu ambaye uko mtandaoni. Hapa ni City of Refuge for Nations, Luzando, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Tuko mahali hapa tunamtumikia Mungu na kumwabudu Mungu siku ya leo ambayo Bwana ameifanya. Siku ya Jumapili ni siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo imefanya tuitwe Tanzania. Kwa hiyo leo tunasherehekea siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jamani, amina. Ndio tukapata nchi inayoitwa Tanzania, lakini mwanzo huku palikuwa panaitwa Tanganyika na kule panaitwa Zanzibar. Tulipoungana tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 64 tuliunga tukawa nchi moja ambayo sasa inaitwa Tanzania. Kwa hiyo huku ni Tanganyika na kule ni Zanzibar. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki. Haleluya. Basi nimkaribishe tena mama yetu aje atuombee muda wa neno, awasalimie pia na aombee kwa ajili ya neno. Karibu sana mama yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nafurahi kuwaona. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana Gift, nimefurahi kukuona pia. Maana uliadimika kidogo, katingwa tingwa na misiba, lakini katika yote nakupa pole. Mungu awabariki wote ambao mmepata kibali kuwepo siku ya leo. Haleluya. Amen. Basi bila kupoteza muda, na watu wa mitandaoni na wasalimu katika jina la Bwana. Karibuni sana City of Refugees CORFAN. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa nafasi na kibali ambacho umetupatia siku ya leo ya Jumapili. Utukufu, heshima na adhama tunakurudishia wewe Mungu wetu na Baba yetu. Baba, tazama ni wakati mwingine tunajinyekesha tena watoto wako, tumekusifu, tumekutukuza Bwana, mioyo yetu imekufurahia, mioyo yetu imekushangilia. Ni wakati mwingine ambao Roho Mtakatifu tunatamani useme nasi Bwana kupitia mtumishi wako ambao Bwana naamini umekwisha kumwandaa. Ninaomba ukampe moyo wa ujasiri kulinena lile ambalo Bwana umelikusudia asubuhi ya leo, ili kila mmoja Roho Mtakatifu ambaye amefika mahali hapa akaweze kupokea kwa sehemu yake. Ninakataa kila vipingamizi vya shetani vinavyozuia neno lako kupenya ndani yetu, roho za usingizi, uchovu na hali yoyote ile Mungu ya kututoa mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Roho Mtakatifu tunajiachia mikononi mwako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utakwenda kutuhudumia, utakwenda kuwahudumia hata watu ambao Bwana wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Utukufu na heshima Bwana tunakurudishia wewe, maana unastahili. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Washa hiyo ya blue hiyo ya iwashe. Weka mpaka 5. Amina. Haleluya. Basi tutaenda kusikiza maneno ya Mungu, na kichwa cha somo leo kinaitwa mfanano. Haleluya. Leo tunaenda kujifunza kichwa cha somo kinachoitwa mfanano. Mfanano ni nini? Mfanano ni hali ya vitu viwili au zaidi kuwa na tabia au sifa zinazofanana. Mfanano ni hali ya vitu viwili au zaidi kuwa na tabia au sifa zinazofanana. Hiyo ndo tunaita mfanano. Ambao hao watu wamefanana, unakuta hata sura hawafanani, lakini tabia zao zile wanazozionyesha wanaonyesha kwamba hawa watu wanafanana. Sawa sawa. Kwa hiyo na sisi leo tunajifunza maana ya mfanano ili kwamba tuone sisi tunapaswa kufanana na nani. Kwa hiyo Mungu naye alituumba tuwe na mfanano wake, kwa maana tuwe na tabia zake. Kwa hiyo Mungu kusudi la sisi kutuumba, ametuweka duniani ili kwamba tuweze kufanana na yeye. Tuweze kufanana na yeye. Kama yeye Mungu alivyo, ndivyo na sisi inatupasa tuwe. Jamani, amina. Haleluya. Na kumfanana Mungu ndio faida na chanzo cha kupata vitu vingine. Lakini usipomfanania Mungu ni kinyume na kutaka kupokea vitu kutoka kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kitabu kile cha Mathayo sura ya 6:33, lakini sio andiko letu kuu. Inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Sasa sisi watu tunataka kufanana na vitu vingine, tunataka tupate vitu, lakini hatutaki tumfananie Mungu. Ukimfanania Mungu ndo anakupa uweze kupokea vitu vingine Vikawe baraka katika maisha yako. Jamani, amina. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na mpaka 27, Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Jamani, amina, haleluya. Kwa hiyo kumbe Mungu anamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo Mungu anatamani watoto wake tulioumbwa kwa sura na mfano wake tumfananie yeye. Jamani, amina, tumfananie yeye. Sasa Biblia inasema aliumba mtu mke na mtu mume, lakini kwa mfano wake. Sasa utajiuliza, Mungu ana jinsia gani? Mungu ana sura gani? Lakini Mungu kuna sehemu ambapo alitaka tufanane naye. Jamani, amina, ili watu wakiona wanajua huyu ni mtoto wa mtu fulani. Jamani, amina. Kuna wazee fulani, watu fulani, na nyinyi ni mashahidi, kuna watu ambao hawahitaji DNA. Kuna mtu mmoja alituma picha yake Facebook na ana pua moja kubwa, akamtuma mtoto naye ana bonge pua, amepiga picha pamoja. Sasa jamani, eti kweli huyu ni mwanangu au na nikapime DNA, nimeibiwa nini? Watakwambia mimi ningekuwa daktari na kupiga fimbo kwanza. Mtu kama huyo uhitaji DNA kwa sababu pua hiyo, angalia tu pua hiyo tayari DNA tosha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maanake jamaa ameenda kutoa mtu kwa mfano wake, ametoa fotokopi. Kuna watu damu zao kali, hahitaji fotokopi. Sasa kuna wao mama wanaochepuka, anaweza achepuka na dada nani, mkaka wa kazi, unashangaa kitoto kinazaliwa copyright na kijana wa nini wa kazi anayelinda geti. Damu kali. Kuna watu wana damu kali hawaibiwi. Na kuna wengine wanaokataa ujauzito. Huyu sio ujauzito wangu, mtoto anayetokaga pale hahitaji DNA. Na kuna mtu anafanana naye hivyo hivyo. Jamani, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yeye alikataa mimba. Alipokataa mimba, mtoto kazaliwa ni wa kike, lakini baba yake mtupu, yaani ile libichwa vile vile. Yule mtoto ukimvesha nguo za kiume unaweza kusema ni kidume kwa sababu kachukua sura ya baba yake vile vile, mfanano wake. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakuta watoto wengi wanaokataliwa wanachukuaga sura zile, yani hazihitajiki DNA. Akienda unazaa mimi kabisa huyu. Unaona kabisa, huyu kabisa huyu ni mimi, hamna hata kupinga. Kwa hiyo na Mungu ndicho anachotaka watoto wake tumfananie yeye. Lakini Mungu hakutaka tufanane kimwili. Sawa, kuna wengine wanene, dada Gift pale, haleluya. Kuna wengine wembamba, Mariamu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine weupe. Haleluya dada Jessica. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine weusi kama mimi, haleluya kaka Elia, haleluya. Bado hujaona, hujakutana na Waarabu, hujakutana na Wahindi weupe. Lakini kuna watu Wahindi wameokoka huko, si ndio? Kuna wazungu huko wameokoka, kuna Waarabu wameokoka. Sasa sura ya Mungu ni ipi? Jamani, haleluya. Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, na anataka sisi tuwe mfanano wa Mungu. Sasa Mungu mbona ameumba sura? Hawa Wachina wana vimacho hivi vidogo, Vidogo mpaka wataka kuona wapanue vizuri vimacho, alafu unakutana kuna Waafrika wengine wana macho kaa gololi. Yani kila mtu ana design yake. Sasa Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Ni upi huo? Mungu anazungumzia mfanano gani? Mungu alikuwa anazungumzia mfanano wa rohoni. Sema rohoni. Sema rohoni. Na ndio maana mwanadamu alikuwa rohoni kipindi kile ambapo yupo katika bustani ya Edeni. Mungu alikuwa anaweza kuja, anaongea na mwanadamu, anasema naye, anaongea naye, anashirikiana naye, na mwanadamu alikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu na akaongea naye, kwa sababu mwanadamu ni mwili lakini ana roho. Jamani, amina, haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka mfanano wa kindani, ambapo ukisoma lile andiko linaonyesha namna ambavyo sisi tunapaswa kufanana na Mungu. Jamani, haleluya. Namna ambavyo tunapaswa kufanana na Mungu. Kwa nini sasa? Tuangalie sababu ya mambo yanayoleta mfanano. Jambo la kwanza, ukifanya hiyo sababu itatufanya tufanane na Mungu, kwa sababu Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Lakini Mungu tunamuita Baba. Na nilisema katika shule ya wanafunzi kwamba Mungu kuitwa baba sio jinsia. Kuitwa baba mbona mnaniangalia sana? Kuitwa baba sio jinsia. Sawa? Mungu anapokuwa baba sio kwamba Mungu ni mwanaume. Mungu yeye ana jinsia, yeye ni roho. Sawa? Ubaba maana yake ni mwanzilishi wa vitu vyote. Jamani, amina. Ni mwanzilishi. Kwa alivyoanzisha kila kitu, ndio maana anapata sifa ya ubaba. Kila kitu kimetoka kwake. Kwa ndio maana ukiitwa baba inatakiwa na wewe uwe mwanzilishi wa vyema pale nyumbani. Amina. Kwa sababu wewe una mbegu ya kuanzisha vitu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, sababu zinazotufanya tuweze kuwa na mfanano wa Mungu, jambo la kwanza ambayo ina vipengele vingi vingi ni kutumia muda mrefu pamoja. Unapotumia muda mrefu pamoja kunajenga mfanano. Mfano watu waliokuwa katika ndoa, unajua kusikia watu wamefanana sana. Muda mwingine kule wanakuja kufanana hadi sura. Inakuwepo hiyo kabisa. Mimi kuna mtu ananiambia anafanana na mke wangu, sijai kuangaliaga. Sasa ni kweli mwanamke wangu alikuwa white hivi na mimi black kama Mjaluo. Mbona sijai kuona huo mfanano? Sasa labda ana maana yake mfanano huo umetokeaje? Lakini kuna watu kabisa. Kuna mfano, kuna wengine niliwaona wametoka kuchumbia ndio wamevishana pete tu. Mbona wamefanana? Yaani kama mtu na ndugu, yani sura zinaendana kabisa. Na kuna wengine wanavyoishi pamoja wanakuja hadi sura zinakuja zinafanana. Lakini wengi hata wasipofanana sura wanakuja kufanana tabia. Kwa sababu nimekuja nisema mfanano. Nini maana mfanano? Mwanzo kule nisema ni hali ya vitu viwili au zaidi kuwa na tabia sawa au sifa zinazofanana, ndio mfanano. Kwa muda mwingine kukitumia muda mrefu kuwa na kitu fulani kinakupa mfanano. Mfano, nilisikia kondoo, ilikuwa ni mfano. Mama kondoo alimuokota mtoto wa simba porini, na wakati amemwokota mtoto wa simba akamleta aishi na kondoo. Vikondoo vyake vidogo vile vimeweza kukua pamoja, hata yule simba akawa na tabia za nini? Za kikondoo. Hakutaka tena kula nyama, akawa anakula nini? Majani. Akawa amezoeana na wenzake. Sasa siku moja akaja mama simba akamuona, akaona wale kondoo.
Yule mama simba katikati akaingia akanyata, kondoo wakatawanyika, wakakimbia. Na kale kasimba kasa, mbona hawa kondoo wanamkimbia huyu? Wakafanyaje? Na yeye akabidi akimbie na wale kondoo wenzake. Na sio wenzake sasa. Tabia tayari washakuwa wenzake. Lakini wale ni kondoo, yeye ni simba. Wakakimbia wote. Lakini akajiuliza, lakini mbona yule anafanana kama mimi? Lakini hakujali, akaendelea kuishi. Siku nyingine simba akaja. Simba siku hiyo alikamata kondoo. Kamata kondoo akaanza kumla. Kamla, kamla. Yule kondoo ingine anakimbia, lakini hakukimbia sana. Lakini akawa anashangaa, kwa nini anafanana na mimi? Lakini kwa nini anamla huyu na mimi asije akanila? Naye akakimbia. Akakimbia. Mara tatu hivyo akashangaa yule simba anakuja anaunguruma hivi. Anguruma wale wanakimbia. Lakini akajishika, mbona mimi naweza kunguruma kama huyu, inakuwaje? Mwisho wa siku yule mama simba alimkamata yule simba. Akamwambia, wewe hiyo sio sehemu yako. Wale unaokaa nao ni chakula chako. Wale ni chakula chako, sio ndugu zako. Kweli. Siku moja mama simba akakamata simba na nani kondoo anatafuna, kabidi na yeye ajaribu kukamata, kumbe tamu. Baada hapo na yeye akajua mimi sio nani? Sio kondoo, ni nani? Ni simba, na sitakiwi kula majani, natakiwa kula nyama. Kwa hiyo na yeye akaanza kula nini? Kula nyama. Kwa hiyo story ni nini? Kwamba aliishi muda mrefu na kondoo na akachukua tabia za kinini? Za kikondoo, japokuwa yeye sio kondoo. Alifanania na nani? Tabia za kikondoo, lakini yeye sio tabia. Kwa hiyo manake kutumia muda mrefu na watu kadhaa au watu fulani kuna kufanya kuwa na mfanano wao. Kuna mtu mmoja alienda sehemu moja, hiyo sehemu ina tabia au mkuu wa anga anayetawala mahali pale ni uchafu. Na yule jamaa alivyokuja smart sana, akamfika pale akasema, hawa watu inakuwaje, mbona wachafu sana hivi? Na yeye ndo amepelekwa kijijini kuanza kazi hapo. Mbona huyu mtu, hawa watu wachafu sana hivi wanaishije hapo? Akakaa pale, amekaa. Wenzake walipokuja kumtembelea baada ya miezi 6, wakamkuta na yeye mchafu kinoma. We msomi wa chuo kikuu kabisa, umekuwa na wewe mchafu hivi? Yeye anaanza kusema, mimi mchafu tena? Kumbe akishakaa na yale mazingira akazoea ule uchafu, akaona ndo sehemu ya nini? Ndo sehemu ya maisha. Na yeye akajiunga, naye akawa mchafu kama naye akafanania. Akawa na mfanano na wale watu wa nini? Wa kijijini. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana kuwa na mfanano. Na Mungu anataka tuwe na mfanano. Sasa muda mwingi unapoupa kitu fulani, na wewe unaanza kufanania na vile ya kile kitu unachokipa muda mrefu sana. Na ndio maana enzi zetu tulikuwa tunaangalia zile tamthilia, kwa hiyo inaitwa Telemundo, unazikumbuka mami? Telemundo. Kwa kuna nyingine inaitwa sijui nini. Kwa hiyo hata vijana walikuwa wanaangalia, walikuwa wanatamani kuanza mapenzi kabla ya shule. Mfanano, anataka afananie na zile movie. Kwa siku moja nimeshare clip moja, dada mmoja anatoa ushuhuda wake, anasema mimi nilikuwa napenda kuangalia katuni. Na hizo katuni niliweza, alitaja jina, sijui jina gani ile. Hizo katuni zina hakuwa Nickelodeon, lakini sasa kuna moja hiyo ambayo alitaja jina kabisa, hiyo ni station. Sijui inaitwaje, lakini hiyo katuni inafundisha teenagers, yani wale wote chini ya miaka 18, wale chini ya miaka 20. Yani kuona mapenzi ni kitu cha kawaida, kuwa na boyfriend na girlfriend. Kwa hiyo alipomaliza la saba anaenda la form 1, tayari aishajiandaa kuwa na nini? Kuwa na boyfriend. Yeye anasema kabisa mimi nijiandaa kwenda kuwa na boyfriend. Sasa nafika chuoni, shuleni, nashangaa watu wako busy na shule, na ilikuwa mchanganyiko. Kwa hiyo alikuwa ana yeye katuni anavyofanya, labda anaangusha begi, alafu akija mwanaume analiokota anampa, ndio kwa anategemea. Akipita kwa vijana wa kiume anajitingisha, alafu anaangusha labda daftari.
Vijana wa kiume wanamcheka. Wakaanza kumcheka. Sasa yeye akaanza kuumia. Vipi kwani hawaelewi, hawajawahi kuona hata zile katuni jinsi ambavyo watoto wanaanza mapenzi. Na mimi nataka niwe na girlfriend, niwe na boyfriend. Mfanano, kwa sababu tayari ashaanza kaa muda mwingi na katuni zile zimempa mfanano fulani, sasa na yeye anahitaji nini? Boyfriend. Watu wakaanza kuwa wanamchukulia kama chale chale, kama Mr. Bean vituko vyake. Na anasema ndio ilikuwa pona yake, kwa sababu akiwa akiangusha watu wanamcheka, mwisho wa siku wanamuita njoo tuchekeshe. Mimi nipo serious, nataka mpenzi, mimi wananiambia nije kuwachekesha tena. Na ndipo akakutana na dada zake wa shule. Sasa ndo vizuri pia kuombea kukutana na watu sahihi. Kukutana na watu wabaya wanakupoteza. Akawauliza dada zake waliowakuta, nyinyi mbona hamna maboyfriend? Ambe wewe boyfriend na shuleni wapi na wapi? Utapotea dogo, soma. Ndo akashtuka, kumbe. Akafanya nini? Akaanza kusoma, ndo ikawa pona yake, akuharibikiwa. Jamani, amina. Neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Sasa alikuwa anatoa huo ushuhuda. Sasa kwa nini ile imeingia ndani kwamba kuwa na girlfriend, kuwa na boyfriend ni kitu cha kawaida tena kwa miaka 14, 15, 16? Ni kwa sababu alipa muda mwingi hiyo katuni. Na unaweza tukaona katuni zina faida kwa watoto, lakini kumbe katuni zinawaharibu watoto. Sasa bora hata kipindi hiko sasa hivi ndio katuni kabisa zinafundisha hadi ushoga, usagaji kwa watoto wa kiume, kwa wa kike wanaofundishwa katuni. Kwa hiyo yeye katuni ile alipa muda ikamfanya ajisikie kuwa na nini? Na boyfriend, na bado mdogo. Na ashukuru Mungu, shule aliyoenda alikuta watu smart wakamsaidia. Jamani, amina. Sasa kitu chochote unachokipa muda mrefu unakipa mfanano, unakuwa na mfanano wake. Na ndio maana utakuja kugundua wengi hapa sio watu wa mkoa wa Pwani. Wangapi wa mkoa wa Pwani? Yani wamezaliwa ndo asili yao huku Pwani? Hamna, si ndio? Lakini wangapi wanavaa kipwani pwani? Haleluya, da Jessica. Haleluya. Unafanania na watu, si ndio? Muda mwingine unabidi unapiga na hijabu, si ndio? Jamani, si tunaelewana, lakini unaweza ukakaa na mazingira fulani na wewe yakakufanya uwe na tabia ile ile. Unaweza ukajenga eneo ambalo nyumba za jirani hazimaliziwi. Yaani akishapiga plaster tu ndo nitolee, au akishaingia tu apige plaster ndani, nje matofali kama yalivyo. Na ukiangalia wengine wote wapo wako hivyo hivyo. Wewe utamaliza utaonekana kama mchawi. Sio utaonekana tu mchawi, ushachukua spirit ya mfanano, roho ya kufanana na wale wa pale. Mimi namshukuru Mungu, nilimtembea rafiki yangu mmoja hivi. Nikakuta hii nyumba yake ilinishtua kwanza, ndani pazuri, signboard inapendeza. Nikasema haiwezekana mimi nika nyumba yangu ikawa tu vurumu vurumu, lazima na mimi we inoge, ujionee kama unaenda nyumbani pazuri. Jamani, amina. Lakini mwanzo nilikuwa naona mbona pazuri tu. Yaani kuna picha za zamani nikikutumia hapa, ninamtumiaga wife. Yaani pamenuna hivi, lakini mwanzo nilikuwa naona pazuri. Jamani, amina. Mfanano. Kwa hiyo muda mwingi unaotoa kwa kitu fulani kitakufanya ufananie nacho. Na Mungu anataka tutoe muda wetu kwake ili tufananie na yeye. Jamani, amina. Haleluya. Maanake tabia zetu zifanane na Mungu, tuwe na mfanano. Na ndicho Mungu anachokitaka, tufanane. Kwa hiyo tutumie muda mrefu. Mfano mmoja ni ndoa. Wanandoa wanapoishi unashangaa unaanza kuwa na tabia zinazofanana. Jamani, amina. Haleluya. Mfano pia wanakuwa hata na mfanano hata wa usemi. Mfano, unamkumbuka Petro, walikaa na Yesu miaka hii 3.5, lakini hadi ongea yake ikawa kama Yesu. Tusome kitabu kile cha Mathayo sura ya 26:37. Mathayo 26:37.
Na mstari 26 30, nabadilisha herufi, yani nabadilisha namba ya mbele inakuja nyuma, nyuma inaenda mbele. Ni Mathayo 26:73, sio 37, 73. Inasema hivi, hii ni habari ya Petro. Inasema hivi: punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao. Kwa nini walisema mmoja wao? Ndo anamalizia hapa, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Petro amekaa na Yesu miaka 3.5, lakini kwa kukaa na Yesu alibadilika, hata usemi ukamfanania nani? Ukamfanania nani? Manake hata wewe ukikaa na shosti yako ambaye ana matusi, hata kama umeokoka, usemi wako utaanza kufanania na yeye. Akitukana na unatukana, unasema kivumishi. Hauja kukutana mtu anatukana tusi kubwa, ukiambia mbona umetukana, umetukana wapi? Si uchongee, hiyo kivumishi iko. Kwa sababu anaokaa nao ya hizi ndo lugha zao. Hujai kuona watu wa TANESCO? TANESCO hujawahi kuona nao wanafanya kazi, wanatukana hatari, matusi kama yote, wanafanania, wanamfanano. Kwa hiyo mtu yeyote unayempa muda utaona tabia zake fulani unazichukua, hata usemi. Kwa hiyo Petro amekaa na Yesu miaka 3, akaanza kuongea kama nani? Kama Yesu. Wanaambia wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa mimi hata simjui. Wakamwambia hata ongea yako ni kama Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ifikie hatua na sisi tumpe Mungu muda, ili hata ongea yetu watu waanze kusema huyu kama Yesu kabisa, huyu anaongea kama Mungu. Haleluya. Isifike watu wanaanza kukusema wewe kama changudoa, ni kitu kibaya. Yesu aliita wanafunzi wake wakamuuliza, akawaambia, watu wananisema mimi ni nani? Hivi unaweza kwenda kwenye mtaa wako pale ujipe tu tathmini, jamani, samani, njooni hapa na kikao na ninyi, mimi mnanisema mimi kwa ni nani? Una ujasiri huo? Tena siku hiyo unaniita na mchungaji wako na kuja kuwa shahidi. Nisikie watu wataanza kusema, wewe wewe si ndio nilikuona juzi unatolewa guest house. Aibu eh? Wewe si ndio nilikuona siku zile umeiba kifaa cha mtu fulani dukani. Ni aibu sana, si ndio? Lakini ifikie sehemu watu watushuhudie mema, yaani tumfananie Kristo. Kuongea yetu tufanane kama Kristo, kwa sababu tunatoa muda kwa Kristo. Sasa jamaa, angalia kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, muda wako mwingi unampa nani? Mtu unayempa muda ndiye anaye atakufanya tu ufanane naye. Ndivyo ilivyo jamani, sawa sawa, ndivyo ilivyo. Yote unampa muda unafanana naye. Kama utachukua tabia, utachukua hata usemi. Kwa hiyo Mungu anataka ukaribu wetu, muda pamoja, tutumie muda pamoja na Mungu ili tuweze kufanana naye. Jamani, amina. Mungu anataka kujitambulisha kwa ulimwengu kupitia sisi. Tunapotumia muda mwingi naye, ni dhahiri tabia zake zitaanza kujidhihirisha kwetu na watu watamwona Mungu. Si tunaelewana mpendwa? Tunapotumia muda mrefu na Mungu, sababu kubwa Mungu anataka ajidhihirishe kwa ulimwengu kupitia sisi. Mwambie Mungu, ujiambie sasa, Mungu amekuweka pale ulipo kupitia wewe wapangaji wenzako wamuone, wamjue Mungu. Mungu amekupeleka kazini kupitia wewe, anataka watu wamjue Mungu kupitia wewe. Tunaelewana mpendo wangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitumia muda mwingi na Mungu, Watu watamuona Mungu kupitia wewe. Inakuwa ni kazi rahisi jamani, amina. Tunasema tunaenda kushuhudia na nini, lakini kazi rahisi na nzuri ya kushuhudia ni wewe kutumia muda mzuri na Mungu, na tabia za kimungu zitadhihirika kwako, na tabia za Mungu zikidhihirika kwako, watu watamuona Mungu kupitia wewe. Usisubiri mchungaji ndio aje huko aanze kushuhudia. Tabia zako na maisha yako yatafanya watu wamuone Mungu kupitia wewe. Sema haleluya. Haleluya. Na ndicho anachokitaka Mungu. Kwenye kutumia muda na Mungu, tabia ya utakatifu itadhihirika kwako, kwa sababu ndio tabia ya Mungu. Tunaelewana? Unapokuwa karibu na Mungu, tabia ya utakatifu itaanza kuzaliwa ndani yako. Hutajitahidi kuishi utakatifu, bali utakatifu utakuja, utajidhihirisha, kwa sababu Mungu unaishi naye ni mtakatifu, na wewe tu utakuwa ni nini? Mtakatifu. Ndio anavyosema katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 14 mpaka 15. Anasema, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tabia zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kumbe unapokuwa karibu na Mungu, automatic tabia za kitakatifu zitaonekana. Ukiwa mbali na Mungu, automatic tabia za kishetani zitaanza kuonekana. Ndipo tutaanza kuona katika hiyo Galatia 5:19 kushuka juu huku, sio kwenda chini, kushuka juu. 18 nadhani pale inaonyesha tabia za mwili, si ndio? Tabia za mwili ndio hii unasema kuna uasherati. Naomba mtu anisomee Galatia 5 tuzione hizo tabia za mwili. Hizo tabia utaona zinaanza kujidhihirisha ndani yako. Hizo tabia zinaanza kujidhihirisha ndani yako kwa sababu uko mbali na Mungu. Galatia sura 5 na mstari ule wa mstari wa 19 anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Ukiona wewe ni mwasherati, upo mbali na Mungu. Uchafu, ukiona wewe ni mchafu, tabia zako chafu, upo mbali na Mungu. Ufisadi, ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni kukipa kitu muda zaidi kuliko Mungu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kuna watu wengine wanachati usiku, lakini wanatumia muda mrefu kuchati. Kuomba anatumia dakika 5 tu, ashachoka, yupo kitandani, Baba kwa jina la Yesu nakushukuru. Hata kusema amina akumbuki, kasema saa ngapi, kashalala na usingizi umempitia vizuri. Lakini katika hivyo vitu vyake hivyo alikuwa anaangalia halali. Hiyo ni ibada ya nini? Ya sanamu. Unajua watu wengine wanacheka makanisa mengine yenye sanamu makanisani, wanasema waabudu sanamu. Kumbe na wewe muabudu sanamu namba 1. Mwambie jirani yako usiabudu sanamu. Hey, mshtue, mguse bega, mwambie usiabudu sanamu. Anasema uchawi. Nani alishakuwaga mchawi zamani? Alishakuwaga mchawi hamna? Jamani, sasa zamani ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Uchawi, uadui. Haya, wangapi wana uadui? Kuna watu wana maadui kabisa, hawasalimiani. Huyu adui yangu huyo ni una adui. Adui yako nani? Yuko nyumbani. Tutaongea vizuri baadaye. Uadui, ukiwa na uadui na mtu, hiyo ni tabia za mwilini. Bwana atusaidie sana. Kuna mtu haongei na mtu kabisa, yani anasema, yani kuna mtu mwingine anamwambia hata unikifa usije kunizika. Mtu adui hataki hata ile mapatano, kufanya reconciliation hataki. Unaona, kuna uchawi, uadui, ugomvi. Kuna watu ni wagomvi, wanaunua ugomvi hata sio wa kwao. Yaani ugomvi kama kula. Hiyo ni ukiwa mbali na Mungu, hizi tabia zitaanza kuonekana. Ukiwa na wivu Sio wivu wa maendeleo. Yaani ukiona mwenzako, tabia mojawapo ya wivu ni unapoona mwenzako amefanikiwa unaumia. Yaani mwenzako kafanya kitu kizuri unaumia. Mwenzako labda kanunua TV smart ameiweka ndani, wewe moyo. Amenunua gari, wewe moyo na wewe. Mwenzako ana simu kali, ai, moyo unauma. Huo ni wivu. Bwana atusaidie sana. Hasira, kuna watu wana hasira. Yaani ukimkanyaga kidogo tu anaweza akakupa jino, akakupa ngumi moja jino likaangukia chini huko. Hasira, wengine wana fitina. Wangapi wanajua maana fitina? Wewe ni mfitini, una fitini kati ya ndugu, unatoka unaambia huyu huku, alafu unaenda huko unamwambia huyu hiki. Mtu fitina, unafanya fitina, unaleta faraka. Wewe ni mzushi, ukiwa na usuda, ulevi, ulafi, kula kupita kawaida. Anasema wivu, hasira, fitina, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama ilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hivyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mtu yeyote mwenye hasira, wivu, hayo matendo ya mwili, kuurithi ufalme wa Mungu ni ishu. Kurithi ahadi za Mungu ni ishu. Mwambie jirani yako, achana nayo mambo ya mwili. Mguse bega kabisa, mwambie achana nayo mambo ya mwili. Hayo mambo yanakuja ukiwa mbali na Mungu, utaona tu automatic. Na ukiona hizo tabia unazo, upo mbali na Mungu. Unatumia muda mrefu nje ya Mungu. Mungu anataka muda mrefu utumie na yeye. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jambo jingine ambalo linatufanya tukiwa karibu na Mungu, tupo kwa jambo la kwanza, kutumia muda mrefu na Mungu, tunapata tabia za umiliki na kutawala. Kwa sababu Mungu unapokuwa naye karibu, yeye Mungu ni anamiliki na anafanyaje? Anatawala. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa na waridi, ukikaa na waridi unafanyaje? Jamani, ukikaa na waridi unafanyaje? Ua. Hata wengine hujui ua waridi. Ua ni ua fulani hivi linanukia. Ukikaa nalo karibu na wewe unafanyaje? Unanukia. Sawa? Hujue kuona mtu anatoka kujisaidia haja kubwa kwa mambo aliyoyafanya akitoka huko na yeye mwenyewe ananukia hivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie jamani. Kwa hiyo tunapokuwa karibu na Mungu, tabia ya kumiliki na kutawala zinazaliwa ndani yetu. Kasema zaeni, akawabarikia akawaambia, zaeni muongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo ukiwa karibu na Mungu utaambukizwa umiliki, utaambukizwa kutawala. Utakuwa unataka na mimi nimiliki kitu changu. Ukiona huna hata hamu ya kumiliki kitu chako, ujue uko mbali na Mungu. Ukiwa na mbali na, ujue najua kawaida, Unapokuwa na watu ambao unaishi nao wanakupa changamoto ya maendeleo, na wewe utajitutumua upate hicho kitu. Na ndio maana epuka kukaa na watu ambao unawazidi. Jamani, haleluya. Haleluya. Siku ya kwanza nakuja huku, naulizia chakula huku, nikategemea angalau hata nitapata labda chakula bei ya chini shilingi 2000. Nakula chakula huku nikapata cha shilingi ngapi? Buku na 500 menu. Na unashiba vizuri kabisa. Lakini wanangu, ukienda sehemu zingine tunazofanyia makazi, chakula cha bei ya chini sana 2500. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda mahoteli mengine soda inauzwa 5000. Wakati wewe ushazoea kula kunywa hii ya shilingi ngapi? 700. Wakati 5000 yote unakunywa soda, unakula chakula kizuri na chenchi inabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo muda mwingine inabidi utoke uende wanaita kushtua umaskini. Kaulizia hata gari inauzwaje. Unapita showroom. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kusema, ukianza kuulizia unasema da. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukikaa na watu ambao hawakupi challenge, huwezi ukatoka, utafanania nao tu. Kwa muda mwingine jichanganye na watu ambao wamekuzidi. Ndio maana mimi nilipotembelea mtu aliyenizidi kabisa, yani nikaona kabisa nyumbani kwangu hapa nimevurunda. Nikajitahidi na mimi jamani, haleluya. Hata kama sio sana, lakini angalau pana vutia mtu kuishi jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzo mimi nilikuwa naona ndo pazuri. Kwa hiyo ukikaa na Mungu ana tabia umiliki, atakufanya na umiliki. Utaanza kuwa na kiu na shauku ya kuwa na kiwanja chako, kiu na shauku ya kujenga, kiu na shauku ya kutaka na wewe umiliki, kwa sababu wewe ni nani? Ni mwana wa Mungu. Kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka. Ukiona hauna hata una uwazo la kumiliki chochote, kwamba wewe unamiliki nguo zako ulizozivaa tu peke yake, jiangalie kwa makini, ujiambie kwamba mimi kweli ni mwana wa Mungu au ninaigiza kama ni mwana wa Mungu alafu Mungu hayupo upande wangu. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Naeleweka wapendwa? Jambo jingine, unaambukizwa tabia na utajiri na utele, kwa sababu Mungu ni tajiri. Hagai sura ya 2 mstari wa 8 nasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Ukiwa na mtu mwenye fedha, na utatamani umiliki fedha. Ukiwa na watu ambao ni wa kawaida, utajiona tu kwamba mimi ni wa kawaida. Muda mwingine toka tu kazunguke zunguke mjini huko, au nenda hata Masaki. Hakikisha una hela ya kutosha wapendwa. Ukienda unaenda nunua maji, ukajua ni kama ya huku, maji ya 500, shangaa ambao 2000. Kwa mtu alienda ataka azimia, ameenda ameagiza maandazi, alafu kuna mwenzake yeye alikuwa ameagiza wali samaki. Yule mwenzake kaagiza mandazi mawili sijui na chai, akaambiwa atakuwa alipe 25,000. Sasa akawaza mimi nimenunua wali na samaki, mwenzangu kanunua mandazi mawili na chai 25,000, mimi itakuwaje? Akaanza kulia. Bwana Yesu asisaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine ndio hivyo unashtuka umaskini. Mwisho wa siku inabidi akaoshe vyombo tu vya siku nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na Mungu ambaye ni tajiri, atakupa na wewe kuanza kujiona kama mimi na mimi ni tajiri. Utaanza kuiga tabia za kitajiri, utaanza kujifunza za matajiri wanaishije. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kujifunza. Unajua Biblia inatuita katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20 kwamba sisi ni mabalozi wa nani? Wa Kristo. Kana kwamba Mungu anasi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi mpatanisho na Mungu. Kwa hiyo balozi, unamjua balozi? Nani anamjua balozi? Ushakusikia balozi wa Tanzania nchi ya Malawi, si ndio? Au balozi wa Marekani nchini Tanzania. Yule balozi anawakilisha nchi yake kama ilivyo. Akisema balozi ni nchi imefanyaje? Imesema. Sawa? Maana yake ni kwamba na wewe ni balozi wa nani? Wa Mungu. Pale ulipo. Nakupa hii ili kwamba ujijue wewe ni nani na ujue uwe kama pia ombi lako la kumwomba Mungu. Mimi kama ni balozi wako Mungu, kawaida balozi huwa haombi gari, anapewa gari. Yaani anapokabidhiwa sehemu aende, anapewa kila kitu, chakula haombi. Ni wajibu wa nchi kumpa nani? Chakula. Ni wajibu wa nchi kumpa nini? Makazi. Yeah, akichaguliwa we balozi wa wapi? We balozi wa Tanzania nchini Rwanda. Aanze kuuliza, sasa nikienda Rwanda nitakula nini? Huyo bado alifanyaje? Hajijua. Balozi akiwa Rwanda, chakula ni juu ya serikali, usafiri ni juu ya serikali, mafuta ni juu ya serikali, anapolala watoto wasome ni juu ya nini? Serikali. Maana balozi anapewa vitendeaji kazi vyote. Sasa wewe ni balozi wa nani? Wa Mungu, kumwakilisha Mungu kama tajiri pale ulipo. Sasa ukijiangalia, mbona mimi sina kitu? Maana ndio hiyo prayer point yako, ombi lako, mwambie Mungu, sina utajiri na mimi ni balozi wako, na kuwakilishaje nikiwa maskini? Hivi Mungu akisikia hilo ombi atakaa atulie? Jamani, haleluya. Mungu atakaa atulie? Hawezi. Jamani, haleluya. Na muda mwingine mtu ambaye mfano wa mama mjamzito wa sasa hivi, sasa sijui huyo wa kizamani, wa sasa hivi wakuta akishapata ujauzito anaanza kufuatilia, hivi ikiwa hivi ni nini, hivi ni nini, anajiandaa kwa ajili ya mtoto wake ajaye, si ndio? Manake na wewe ukiwa mwana wa Mungu unajua kwamba Mungu ni tajiri, maana utabidi uweze kutafuta tabia za kitajiri zinakuaje. Maana wanaamka mapema, si ndio? Wana wazo la kufanya kitu la maendeleo. Kwa hiyo utabidi uanze kutafuta hivyo vitu, na hivyo vyote vinapatikana kwa Mungu, kwa sababu yeye ndio anatoa nguvu ya kupata nini? Utajiri. Hagai 3:8 anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Zaburi 24:1, nchi ya vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia yote wakao ndani yake ni mali yake. Wafilipi sura 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Zaburi 23:1, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa ukiwa karibu na Mungu, manake hiyo asili ya utajiri itazuka kwako, asili ya utawala itazuka kwako, mfanano wa Mungu. Musa alikaa na Mungu siku 40. Mnaijua hiyo? Alikaa mlimani na akati anapewa amri 10. Alikaa na Yesu na Mungu kule mbinguni siku ngapi? 40. Alikuwa hali wala hanywi. Alikuwa hali wala, jamani, tuje hapa, simwangalie mama. Alikuwa afanyaje? Hali wala hanywi. Alivyoshuka ilikuwaje? Mnajua baada ya kushuka ilikuwaje? Biblia inasema hakuna mwanadamu alimuona Mungu akaishi. Musa naye alirudi, alikuwa na uungu, si unaelewana? Alishuka kiasi kwamba watu walishindwa kumtazama kwa sababu alikuwa uso wake unang'aa kama Mungu. Ilibidi achukue kitambaa akajifunika uso, ndo yani anaongea na watu huku kajifunika nini uso, ili watu waweze kuongea naye, kwa sababu hivi hivyo kwa wanashindwa kumwangalia. Tazama, kwa sababu amekaa na Mungu kule siku 40, alikuwa na mfanano na nani? Alikuwa na mfanano na nani? Jamani, haleluya. Kwa hiyo sisi wapendwa, tuko mbali sana na Mungu, ndio maana hatuna mfanano wake, hatuna mfanano na Mungu. Mungu anataka tuwe naye karibu.
Tunajua njia zetu za kumfanya Mungu awe karibu ni zile zile tu, kuwa na maombi, si ndio? Maombi ya mifungo. Angalau nilisema kwa wiki mara ngapi unaomba, unafunga kwa wiki? Angalau mara ngapi? Angalau mara tatu. Ndio hiyo hesabu ya chini. Biblia inasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Mafarisayo walisemaje? Mimi si kama huyu, maana ninafunga mara mbili kwa juma, yani juma kwa wiki. Sasa mpendwa, unagonga menyu Januari to December. Jumatatu mpaka Jumapili, mzee unagonga. Hivi tangu uanze kugonga umepata faida gani ya kwako tu? Sasa acha kula, ingiza mifungo jamani, ili uingize tabia za Mungu. Tabia za Mungu haziji hivi hivi jamani, kwa kuangalia Kombolela, Azam TV, kwa kuangalia inaitwa nini ile dira au nini, picha, taswira sijui. Hauwezi ukatana na tabia za kimungu kwa sababu muda mwingi umetoa TikTok unaangalia watu wanavyojitingisha makalio kule. Mtu anajitingisha tu makalio, pu, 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 na wewe ndo unaangalia. Na kwa kuangalia hivyo kuna wengine pia wanatamani na wenyewe wajirekodi wanajitingisha makalio. Mtu aliyeokoka unakutana kule na klipu yako jamani, titi unatingisha makalio, wengine wanatingisha matiti, titi, titi, titi. Bwana aturehemu. Kwa njia aina nani, njia zinazomleta Mungu tumesema maombi na mifungo. Hakikisha mtu wa Mungu, funga na kuomba, utaona zitakufanya tabia za Mungu zizaliwe ndani yako. Kusoma neno na kulitenda ni yale yale yale, ni mambo yanayofanya tabia za Mungu zizaliwe ndani yako. Utoaji wa sadaka, na kwenye utoaji Mungu haangalii wingi au uchache, Mungu anaangalia moyo wako. Sisi tunaelewana? Kuna watu wengine wana tafsiri mbaya ya sadaka. Watu wanadhani mtu akitoa nyingi ndio ametoa kwa moyo, au mtu ametoa kidogo, mimi sijatoa. Yesu wakati yule mama anatoa sadaka, ilikuwa ndio hela yake ya mwisho. Japokuwa kwa macho ni ndogo, lakini ndio hela yake ya mwisho. Alikuwa akishatoa hapo hajui ale nini avae nini. Lakini ndio Yesu akasema ametoa kuliko wote, kwa sababu anajua matajiri wana mamilioni ndani. Kuna mtu unakuta ana mamilioni, ana milioni kama 30, alafu sadaka anakuja kutoa buku. Vitu havifanani. Alafu kuna mwingine kwake ana 5,000 akaja kutoa buku ile ile. Unaona thamani ni sawa, lakini utoaji ni tofauti. Huyu katoa 20% nadhani. Akitoa buku ni 20% ya 5,000, si ndio? Lakini piga buku ufanye kwa asilimia ya ile yule ana mwenye milioni, utakuta ni sifuri point something huko. Kwa hiyo kiutoaji hapo ametoa wote buku, lakini mmoja ametoa kumzidi mwenzie. Jamani, amina. Lakini pia unaweza ukatoa hiyo hiyo ni ndogo, lakini moyo wako hauko vizuri. Mungu pia ahesabii hata kama ni ndogo, lakini hujaitoa, moyo wako hauko connected na Mungu, bado Mungu ahesabii. Kwa hiyo hayo mambo yanakufanya wewe uweze kuwa karibu na Mungu. Kuhudhuria ibada na kufanya huduma mbalimbali, hii pia jambo linalokufanya uweze kumfanya Mungu awe karibu na wewe. Unajua unapohudhuria ibada, tunapokupa majukumu, mfano nikakwambia leo Koroboi, Jumapili ijayo utatusimamia, utatufundisha Sunday school. Sitabidi ukakufanya, utabidi ukaweza kutafuta Biblia hata kama hauna. Si ndio? Utatafuta Biblia, utaenda hata kuwazima. Yes, kaniazime Biblia yako. Nimepewa kazi ya kuhubiri. Japokuwa ndio umepewa kazi, lakini imekufanya usome nini? Na kwa hiyo kusoma neno unashangaa, unapata na ahadi zako kukutana nao, mwisho wa siku unaanza kukua, unakuwa, unaanza kuelewa, unaelewa, unaelewa, mwisho wa siku unakuwa mtu mzuri. Kwa muda mwingine tutaanza kuwapa majukumu sasa ili muanze kusoma neno. Lakini pia nitaanzisha program ya kila mwamini kwa siku asome sura hizi 4. Ngapi?
Kwa wiki ni sura ngapi? 4 mara 7. 38, 28. Kwa wiki hapa unaniletea ripoti ya sura ngapi? 20 na ngapi? 20 na ngapi? Haya, wiki hii waliosoma angalau sura 2 nyosha mkono. Haleluya. Haleluya. Bwana atusaidie. Wangapi wamekula wiki yote? Sizungumzii issue ya kufunga, yani kufunga, sizungumzii issue ya kufunga, nachomaanisha kwamba yani umekula chakula hata kama ulifunga si ulikula jioni. Wangapi ambao hawajala wiki nzima? Hawajala wiki nzima. Wiki nzima tu. Waliokula wiki nzima? Yaani hata kama ulifunga lakini ulikula wiki nzima, si ndio? Yaani maana yake hata baada ulifungulia, si ndio? Wangapi? Nyosha mkono. Mmeona tunavyoinufaisha miili, roho tunaziacha. Bwana atusaidie. Kwa kumbe tabia za Mungu au mfanano wa Mungu hauwezi kutokea. Sasa mimi leo nilikuwa namuuliza wife jana, sina cha kuhubiri leo. Nikaamka baadaye nikamwambia Roho Mtakatifu nipe. Yaani ili somo anavyonipa mfanano. Sasa mbona kama linataka kufanana na ile badili ya asili tushajifundishaga, mnakumbuka? Lakini sasa kwa nini nirudie? Sasa kumbe hii survey ndio inanipa picha. Kumbe Mungu anaporudia kitu hata kama ni mfumo mwingine, anajua kuna kitu hakifanyiki au anataka mkazo kifanyike kwa zaidi ili tuweze kufanania. Hatumfananii Mungu kwa sababu tuko mbali sana naye na vitu vyake hatuvijali. Tumejali vitu vyetu sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Nishakupa kodi kasiku soma sura ngapi? 4. Na uandike ulichojifunza. Nitachukua ripoti siku usiozani. Jamani, amina. Na hii itakusaidia siku ambayo unakamatwa, tutolee neno. Biblia inasema uwe muda unaofaa na usiofaa, si ndio? Kwa muda usiofaa ukamata, toa neno. Utakumbuka nilisomaga sura fulani ina mfundisho hili. Unachukua unatusomea tu ile andiko. Jamani, haleluya. Mimi hapa Bwana alinifundisha hiki 1 2 3, na wewe unatufundisha hiki, kufanya hivi na hivi utafanikiwa, hata kama dakika 5 tayari. Jamani, amina. Inakuwa sio, wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Mtembea bure anaweza akaokota. Unaweza ukatembea tembea pap, unakutana na buku 10 hapa. Rafaeli labda alikuwa anaingiza mkononi mfukoni huku atoe kitambaa chake, wakati anatoa kitambaa ile inaanguka na wewe unapita. Lakini kwa umekaa nyumbani 10,000 ungeipata. Manake ukipitia kitu kwenye Biblia unakutana na kitu ambacho kinaweza kikakufaidia wewe mwenyewe maishani mwako. Amina. Wangapi hawana Biblia? Haleluya. Wangapi wana simu? Wenye simu mbona mnyoshe mikono? Simu iwe kiswaswadu, iwe ni nani, yote hizo ni simu. Sasa wewe una simu alafu huwezi kununua Biblia. Biblia shilingi ngapi? Biblia kama hii bei ya chini 17,000. Simu inauzwa shilingi ngapi? Au kwa hiyo kama unamiliki kiswaswadu unaweza kuwa na hii Biblia. Kwa hiyo wiki ijayo niwaone kila mtu na Biblia yake. Sema amina. Haleluya. Ambaye atashindwa kabisa ndo anione ili nimsaidie. Kwa hiyo kuwa na Biblia, alafu jitahidi uwe na daftari na peni. Daftari na nini? Ili uweze kujifunza. Sawa.
Sawa? Haleluya. Haleluya. Mungu anataka tufanane na yeye, kwa sababu hatufanani na Mungu. Eti wewe unajivunia baba yangu, lakini huna hata tabia za baba yako. Mbaya sana, si ndio? Unasema huyu baba yangu, huyu baba yangu, huna hata tabia moja baba yako. Bwana atusaidie, tusimame. Rata ya badusaya manana rita ya mandadabo yandadabo shataya. Wewe uliye mtandaoni ambaye umetufuatilia, inawezekana bado hauna mfanano na Mungu, kwa maana Biblia inasema wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wake, wana wa Mungu, ndio wanaoliamini jina lake. Inawezekana bado hujamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni muda wako sasa ambapo unaweza ukasali hii sala na unakuwa unamfanania Mungu, unakuwa wewe ni sawa na Mungu, na zile tabia za Mungu zitazaliwa ndani yako. Fuatisha haya maombi, na wewe ambaye unasikia hapa jirani, fuatisha haya maombi. Sema: Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, ninatubu dhambi zangu zote, na ninakukubali ee Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki wewe ambaye umetufuatilia mtandaoni, na ninakuombea utaniandikia namba zinazopita hapo 0712158451 kwa ajili ya kuniambia kwamba ulipata kufanana na Mungu kupitia somo hili na ukaamua kuokoka. Kwa hiyo nikupe hongera na Mungu akubariki sana.